Niwaambie, nitaombeeni kwa Mwenyezi Mungu muwe na maisha marefu. Lakini ndugu makamu mwenyekiti, kama unavyojua kazi moja ya diwani ni kuishi na wananchi. Uongo si uongo? Nataka nimwambie moja ya kipaumbele changu cha msingi cha kwanza, nitakuwa kiongozi mwenye kumcha Mungu, kwa sababu siwezi kutetea wanyonge kama simjui Mungu. Huo ni uongo? Siwezi kutetea kina mama wanaonyanyasika, wanaoonewa, kwa sababu natamani niwe mtumishi wa Mungu ili niwatumikie wananchi wangu. Hiyo ndio sifa yangu ya msingi. Natamani niwe kiongozi mwenye kumcha Mungu ili nikatetee haki za watu wa Kalangalala. Lakini makamu mwenyekiti, kata ya Kalangalala ndiyo kata ya mjini. Hapa tuna makundi ya kila aina, lakini kubwa kuliko tunao wafanyabiashara wetu katika taifa letu ya Kalangalala. Nataka nikuhakikishie ndugu makamu mwenyekiti, moja sifa ya kwanza ya msingi, watu wa Kalangalala wanahitaji pesa. Wanahitaji nini? Sasa ili tuweze kupata pesa, ndugu makamu mwenyekiti, kama unavyojua Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika kata yetu ya Kalangalala. Ukiangalia katika sekta ya maji, upo mradi mkuu wa maji pale Katoma, zaidi ya bilioni 125 zimewekwa pale, wenye uwezo wa kujaza lita milioni 5. Nataka nikuhakikishie mradi huu tayari umeshakamilika na muda sio mrefu wananchi wote mtapata maji ya kutosha. Sipigie makofi Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Chacha Mwita Mwangula amesema moja ajenda kubwa yetu ni kuhakikisha miundombinu barabara zetu zinapitika za mitaa yote. Watu wa Tambukareli mpo, watu wa mkoani mpo, watu wa Kivukoni mpo, watu wa Msalala mpo. Nataka niwahakikishie tutakuwa sauti yenu. Na ndio maana hata kwenye t-shirt zangu nimesema nitakuwa sauti yenu. Asante. Lakini kama unavyojua vijana mnahitaji kuwa na ajira. Uongo si uongo? Kwenye line yetu imeeleza wazi. Na kwenye line yetu zaidi ya ajira milioni 8 za vijana zitatolewa. Nataka niwaambie nitakuwa sauti ya vijana wa Kalangalala ili muweze kupata ajira. Tunayo wazo yetu, mnapata huduma ambazo ni salama. Makamu mwenyekiti, baada ya kusema maneno hayo, naomba nikushukuru sana kwa sababu ya muda, lakini tutafanya mikutano ya hadhara katika mitaa yetu 11. Mtu wa pili ninayemwombea kula anaitwa Injinia Chacha Mwita wa alimaarufu anaitwa nani? Waja mnamjua. Wangapi mnamjua Waja? Washa mkono juu. Watu wa Kalangalala, nisaidieni kuletea watu hao ili nikafanye kazi vizuri. Waja huyu ni mcha Mungu, ana mipango mikubwa ambayo tutashirikiana naye ili wananchi wa Kalangalala tukafanye tukawaletee maendeleo.
Naomba nikukabidhi nyenzo kwa umuhimu inayogusa Geita, nikitambua kwamba kata yetu imetajwa hapa kwa ukubwa sana kuelekea ilani ya 25-30.
Sagayika ubarikiwe. Amen. Sagayika ubarikiwe. Amen. Sagayika ubarikiwe. Amen. Ubarikiwe.
Kalangalala oye! Wangapi wananihakikishia kura za kishindo kwa diwani mwenyeji wa kata ya Kalangalala kaka yetu Reuben Emmanuel Sagayika zitatosha hadi kumwagika. Sagayika oye!